Yangu ninakusalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine cha dakika 10 za mabadiliko, dakika 10 za kupokea jambo litakalobadilisha kabisa maisha ya kiroho ya mtu wa Mungu aliyeokoka. Kwa hiyo nikukaribishe kuungana nasi katika kipindi hiki, lakini pia usisite kumshirikisha mwingine utakapoendelea kufuatilia, usisite kushare na mwingine. Leo tunakwenda kuliona jambo moja zuri la muhimu sana, zuri na la msingi, la muhimu sana sana sana. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 14. Hebu tunasoma hapo, alafu tuna jambo zuri sana nitakwambia ni lipi ndani ya hizi dakika 10. Naamini liko jambo Mungu anataka ulipate, alafu likuzalie kitu ndani yako. Kutoka 4:10 mpaka 14 inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi, mstari wa 12, basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Mstari wa 13, akasema, E Bwana, yani Musa akasema, E Bwana, na kuomba tuma kwa mkono wake mtu utakayemtuma. Mstari wa 14, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Ndugu, liko jambo hili ambalo tunataka kuliangalia kwa dakika hizi 10. Naitwa hili jambo lenyewe linaitwa hili kwa jina hili ya kwamba udhuru huibua hasira ya Mungu. Udhuru, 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 excuse. Udhuru huibua hasira ya Bwana. Mara zote udhuru huibua hasira ya Mungu. Sasa tumeona maandiko hayo, ndicho ambacho nataka tuangalie na kipate kueleweka kwako, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuokoa, ya kwamba ujue wazi, utambue wazi ya kwamba udhuru mara zote unaibua hasira ya Bwana. Udhuru. Sasa tutaona udhuru ni nini, maana yake ni nini, alafu tutakuonyesha hayo uone jinsi ambavyo udhuru huibua hasira ya Mungu. Lengo upate badiliko la kiroho ndani hizi dakika 10, ya kwamba kusiwe tena na udhuru unaoweza kutoa mbele za Bwana. Maana utajua baada ya hizi dakika 10 utajua ya kwamba daima udhuru huibua hasira ya Bwana. Mungu anamuita Musa hapa kwa ajili ya wana wa Israeli kwenda kuwaokoa watu wake, na Musa akawa anatoa udhuru, anatoa udhuru, anatoa sababu zake. Sasa kama unataka kuelewa udhuru maana yake ni nini, ni kwamba udhuru ni zile sababu ambazo zinaweza zikatolewa na mtu ili kujiondoa kwenye jambo fulani. Yaani unatoa udhuru ili kujiondoa kwenye jambo fulani. Sasa Musa, Mungu alipokuwa anamuita akatoa udhuru. Mstari wa 14 tunaona Mungu anajibu. Anajibu. Anasema hivi, anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Hasira ya Bwana ikawaka. Kwa nini iliwaka?
Iliwaka kwa sababu alikuwa ametoa udhuru. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa ametoa udhuru, ametoa sababu ya kujiondoa. Sasa kumbuka, mtu wa Mungu umeokoka, aidha unamtumikia Mungu katika jambo lolote, au Mungu anataka umfanyie jambo lolote lile ambalo anataka ufanye kwa ajili yake, alafu unatoa udhuru. Kumbuka, udhuru huibua hasira ya Bwana. Kumbuka, udhuru huibua hasira ya Bwana. Zingatia jambo hili ya kwamba si kwamba Bwana atashindwa kufanya ambacho anataka kufanya. Kama hapa kwa Musa, Mungu akamwambia basi yuko Haruni atakuja, lakini huyo Haruni aliyeletwa kwa Musa, kumbuka, ilikuwa ni jibu lililotokana na hasira. Mungu akatoa utatuzi wake ili lengo lake litimie. Sasa nataka hili likae moyoni mwako ndugu mpendwa, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, ndani ya hizi dakika 10 upate hili badiliko ya kwamba udhuru huibua hasira za Mungu, hasira ya Bwana, hasira ya Bwana. Daima epukana na udhuru, daima usiwe mwepesi wa udhuru, usiwe mwepesi wa kutoa udhuru. Mungu anapotaka ufanye jambo lolote la kwake, usiwe mwepesi. Mungu anataka aidha upate kufanya jambo lake lolote lile, lolote lile ambalo anakutuma kufanya, alafu unatoa udhuru. Kumbuka ya kwamba inaibua hasira ya Mungu. Hebu fikiria tu kwamba hivi kama Kristo Yesu angetoa udhuru kwa ajili ya kukuokoa, angetoa udhuru kwa ajili ya kukukomboa ama kukuponya. Mungu wakati mwingine anaweza akawa amekuokoa, alikuponya na jambo fulani, alikuponya na ugonjwa fulani, alafu wakati anataka kukuponya labda angetoa udhuru, ungekuwa wapi leo? Labda ulikuwa umezama katika shimo la dhambi, alafu Yesu akakutoa kule, na pengine angetoa udhuru, ungekuwa wapi leo? Kwa lolote lile Mungu labda alikuwa angetoa udhuru Bwana Yesu asikufanyie jambo ambalo amekufanyia, ungekuwa wapi leo? Kwa hiyo ndugu, hili likae ndani ya moyo wako, libadilishe mtazamo wako, libadilishe vile ambavyo unataka kuendelea kufanyia Mungu ambayo anataka ufanye. Epukana na udhuru, jizuie sana na udhuru, jizuie sana na udhuru, maana daima udhuru huibua hasira za Bwana. Sasa tunapomalizia katika hili hitimisho ni hivi ya kwamba naamini kwa dakika hizi 10 hautampa Mungu tena udhuru. Bwana atakapokutuma, atakapokutaka aidha ufanye maombi, anakutaka uombe, usitoe udhuru, sio mwepesi wa kutoa udhuru kwamba sina muda wa kuomba. Anataka labda usome Biblia, usome neno lake. Nasema niko na mambo mengi. Anataka ufanye jambo fulani, usitoe udhuru. Mungu wa mbinguni akubariki. Epukana na udhuru, tutaendelea kumuona Kristo Yesu Kristo katika maisha yetu ya wokovu. Kumbuka dakika 10 za mabadiliko, dakika 10 za mabadiliko, usisite kushare na mwingine. Ni mimi mtendakazi mwenzenu katika Kristo, Nsengiyumva Geoffrey Magogwa. Amen.